Akiruhusu akili yake kufikiri, atapata tafakuri ya jambo hilo.
Hilo niachie mimi. Mrudishie Mpelule begi lake aendelee na masomo.
Mkuu, begi hili nimelipata kwa Mbinde. Nataka litumike kuleta mabadiliko. Najua unachokiogopa.
Mimi na mwalimu Mshamu jino kwa jino.
Upanga kwa upanga mpaka wanyoshe mikono juu, na sisi tukicheka kwa ushindi.
Hiyo ni nguvu ya ushindi. Panga moja mbuyu chini. Wewe. Nyima kamanda gani? Hemu amkeni tupambane huko. Hakuna ushindi kwenye uoga. Na hakuna uoga unaoleta ushindi.
Nina wasiwasi na vyeti vyako vilivyokupatia ajira. Sekretari gani unakuwa kama mwizi? Nipatie majibu ya maswali yangu.
Bosi anakwambia maswali ya kinafiki hayana majibu.
Kwa hiyo hata tukitaka kujua maendeleo ya elimu bure katika shule zetu ni unafiki?
Eh, inakuhusu nini? Kwani wewe ndio ulianzisha mpango?
Sio mimi.
Sasa
Ni wananchi wanataka kujua kama elimu bure kweli kweli au bure ya michango.
afisa elimu haelekezi michango kwa walimu. Kama kuna malalamiko hayo uliokuwa nayo, kawaulize walimu.
Wewe huna sifa ya ofisi hii. Majibu yako yanatia hasira. Sasa nasubiri majibu, na nitakaporudi tena nitakuja na majibu ya jeuri yako. Kuwa tayari kuyapokea utakapoiona sura hii katika ofisi hii.
Inua ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Inua ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Kaona mambo yako huku, mtalabu imo, mtalabu imo. Kaona mambo yako huku, we utaumiza roho yako. Kaona mambo yako huku, mtalabu imo, mtalabu imo. Kaona mambo yako huku, We utaumiza roho yako. Inua ngazi bibi mchuma unaondoka huo.
Hehe, eti inua ngazi.
Kaona mambo yako
Achia ngazi.
ustaarabu.
Kama hujui siulize uambiwe.
We utaumiza roho yako.
Mama yako yupo. Naona kiburi kimechanua. Heshima umeifukia kabisa kwenye shimo la taka.
Chokochoko zako kamfanyie mkubwa mwenzio. Kwangu iko siku nitakuondolea uvivu.
Nimekuchokoa wapi? Nimekuuliza swali dogo kabisa. Mama yako yupo? Lakini kwa ulivyompana mtoto wewe kama panzia la sinema liliochakaa, unaanza maneno tele.
Sina mama.
Ha? Toba. Mambo mamboni.
Niondolee kelele zako hapa.
He? Una mimba. Kelele hutaki. Eh? Shule hujaenda. Una matatizo gani mtoto mdogo mno wewe?
Maisha yangu ni maamuzi yangu. Mimi sio rafiki yako. Fyatu fyatu zako kamwambie mwenzio kule bandani. Iko siku nitakukoroga mpaka kisebusebu kikuisha.
No, sadala. Haya, we mwenzetu nao unaingia bila hodi, ndio ustaarabu wa kwenu. Unakaa umeruhusiwa.
Kikwetu kunywa maji ukiwa wima si ungwana hata kidogo. Yaani ni kama wewe unavyobwabwaja mineno kwenye mabanda ya watu. Niletee maji.
Mimi naboboja maneno. Na wewe jeni la mgomba mtumia vya kuomba hapa kwako. Eh? Hai.
Binti Maneno,
Kitu gani?
nazijua haraka zako zilizokosa baraka, lakini leo kama una neno hivi, kaa kidogo tuongee.
Mimi nsiwe na baraka, baraka uwe nazo wewe yange yange.
Kaa kidogo basi.
Siwezi kukaa kidogo na siwezi kukaa bila kukaribishwa.
Ulivyoingia mwanzo ulikaribishwa?
Yanakuhusu? Ulikuwepo? Ndiyo nilikaribishwa.
Basi hii inatosha kukaa. Kaa kidogo uonyeshe uungwana ulionao, vinginevyo Shani atakuona kama mwanasesere.
Ama kweli.
Ango Katumbotele, mpe shua huyu amezidi kunichimba.
Mtoto amegundua huwa unamchimba. Vijana siku hizi hawana dogo. Atakuja kufikia kwenye shimo ulilochimba mwenyewe. Angalia aibu yako.
Ningekuwa nimekufuata nyumbani kwako hapo sawa. Unayosema nayasikia, lakini yanaingia yanapita. Sawa, upo we yange yange.
Waungwana wanasema aliye juu pandie huko huko. Binti Maneno, dunia ya sasa, embu tembea kwa kutafuta, ongea kwa faida na kaa kwa kukusanya. Yote ulioongea zungushia kwa rangi hii. Umekuwa kama digidigi bwana, kila mnyama alaye nyama na kutaja wewe.
Wewe yange yange. Ningekuwa nimekufuata nyumbani kwako hapo sawa. Haya unayosema nayasikia, lakini yanaingia yanatoka.
Binti Maneno, elimu sio lazima darasani juu. Hebu fanyia kazi yale ambayo unaona yana faida kwako. Mimi nimekupa bure, kwanza sijui hata unakolala.
Eti elimu, we mwenyewe una elimu. Kwanza mimi mwenyewe nakuona hivyo hivyo ulivyo na nguo zako nyeupe. Kama trafiki anayepima spidi maisha ya watu. Wala sijui unalala wapi, hata ndege anakiota.
Binti Maneno.
Nenda wewe mwana, kwenda na mbele ufike.
Ujambo sha.
Umeanza kuwa kero sasa eh? Chukua maswali yako haya.
Ni maswali yako yasinitese kwa makosa ambayo sikufanya.
Kwani mimi nimefanya makosa gani?
Mimi sijui. Ungeyasoma maswali ungeelewa mwandishi anataka kujua kutoka kwako, sio kutoka kwangu.
Ameyaleta ofisini, yatajibiwa kiofisi. Kama angekuwa yangu personal, angealeta nyumbani. Haya, kawe kwenye faili. Chukua.
Boss, yasome kwanza.
Unalazimisha yana nini? Haya maswali ya kinafiki, misingi yake ni ipi? Au wewe mwandishi wa habari bwana wako? Unaanza kunichefua eh? Unaanza kunikera sasa. Mgeni yoyote akija, mwambie sipo.
Ndio maana mwandishi wa habari anataka kujua kwa nini muda mwingi haupo ofisini, upo hospitali. Kuna nini?
Wewe.
Habari za saizi mkuu?
Nzuri. Leo umekuja na jambo gani?
Nimeshaanza kung'oa mizizi sasa, matawi yatanyauka yenyewe.
Hivi ni nini kinakulazimisha? Busara au hasira?
Kwenye hasira kuna uharibifu. Mimi nataka ustawi wa kimaadili utakaotufikisha katika malengo ya kitaifa.
Sasa endapo umeamua hivyo, ni nini kimekufanya uje kwangu?
Sihitaji chochote. Nimekuja kukupa taarifa kwamba naenda kumuona Bwana Mabele nimpatie begi la Mpelule.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa umemwambia nini?
Mengi sana. Kwanza kama afisa elimu, pili kama mzazi. Akiruhusu akili yake kufikiri, atapata tafakuri ya jambo hilo.
Hilo niachie mimi. Mrudishie Mpelule begi lake aendelee na masomo.
Mkuu, begi hili nimelipata kwa Mbinde. Nataka litumike kuleta mabadiliko. Najua unachokiogopa, ambacho hicho ndicho ninachokitafuta. Njia ninayoitumia sio salama, lakini ndipo tulipofikia. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kuingia akilini mwangu kuhusiana na hofu ulionayo, lakini baada ya huu kichaa ni utulivu na amani, nidhamu na ufaulu mzuri.
Kama kichaa hivi, imani zingine hizi.
Ndiyo. Asubuhi sikukuelewa vizuri. Ulikuwa ukisemaje?
Nimesema Tunda ndo ameharibu kila kitu.
Ungempatia hata 500,000 umalize kazi.
Ameshanishtukia.
Imekuwa.
Ah. Leo kazidiwa mwanangu. Anatafakari. Sema tamu.
Ah, mwanangu naweza kuja kuongeza hapa, naweza nikakupata zote, sio mbaya.
Sema pilipili umezingua.
Pilipili bado ipo.
Ah, Mwalimu Kifimbo anataifisha begi langu la.
Mbuyu wewe. Huwezi kuning'oa mpaka utumie anti-tanki.
Majanga gani haya?
Linda. Linda. Linda, ukiruhusu tatizo moja likae kichwani kwako, litaita matatizo mengine saba yaungane nayo. Hauko sawa siku hizi. Usijidanganye mwenyewe kwa kudhani utashinda. Kukubali umekosea na ukajirekebisha ndiyo pona pona yako.
Nashukuru kwa maneno yako mazito. Hifadhi akilini mwangu upime. Alafu
Habari za saizi.
Nzuri.
Naomba kumuona afisa elimu.
Hayupo.
Ameenda wapi?
Sijui, ametoka tu.
Nakuwa na kazi za nje.
Mgeni wako anakusubiri.
Wewe mwalimu?
Ndio. Shikamoo.
Marahaba. Unaweza kuja kesho.
Hapana. Nimekuona leo, nisikilize sasa hivi. Maana nikushaambiwa haupo, kumbe upo.
Umemwambia mimi sipo?
Kama ulivyoniagiza.
Haya, tumia dakika moja kueleza shida zako.
Dakika unayotaka haitotosha kukwambia shida zangu na kukueleza matatizo ya binti yako Mpelule.
Haya. Ndio.
Mimi nasema mara kwa mara, mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Leo mpambanaji wetu ameenda kwa afisa elimu kumshtaki mtoto wake.
Kesi ya Kima anampelekea nyani,
Yeye mlalamikaji ndiye atakamatwa na kutiwa ndani.
na safari hii asiporudi na barua kuachishwa kazi, Bwana Mabele jeuri bwana, anacheza na Mabele.
Kwa akili yake anadhani mwanae hajamwambia tena kutia chumvi nyingi mambo hapa shuleni.
Sisi yetu masikio na macho, huku tukimsubiri shujaa wetu akirudi. Ataonekanaje? Atasikikaje?
Sisi tumewekwa kwenye kapu lipi?
Ha. Sema wewe mwalimu wa swaga.
Weka chini. Hapa sio darasani.
Nataka ulione alafu ufikirie kama unalikumbuka.
Na mambo mengi ya kukumbuka, sio begi.
Kama baba, hujui maendeleo ya binti yako kimasomo, hujui Mpelule na timu yake.
Binti yangu anaonekana kushindikana.
Malezi ya Mpelule sio jukumu langu peke yangu. We baba, lini umekaa na mwanao ukaongea naye? Isitoshe, malezi ya mtoto wa kike ni ya baba zaidi kuliko mama. Umekosea wakati bado hajapevuka. Amekushinda sasa, matokeo yake ndo haya.
Lucas amechukua likizo ili ashughulikie mpango wa ndoa yetu.
Ina maana mnaendelea kukutana uchochoroni?
Hapana mama, sio chochoroni. Tulikuwa hotelini pamoja na Jessica.
Eh?